Frederick Muitiriri na kukaribisha kwa saa 2 za taarifa zetu na mazungumzo. Vile vile tutakuwa tunajadili masuala ambayo yanakuathiri wewe Mkenya hii leo, tukiangalia athari ambazo zinatokana na ushuru ambao umeongezewa. Tunaona kuna mapendekezo tofauti tofauti ambayo yamependekezwa na serikali ya Kenya Kwanza, ambayo Wakenya wengi wanasema kwamba inawaumiza. Tutakuwa na wale ambao wanasimamia idara tofauti za waajiri, wale wanauchumi watakuwa wakiingia, wanasaikolojia watakuwa wakitueleza vipi ushuru huu utakuwa ukiwaathiri Wakenya. Kwa hivyo mtazamaji, kaa kitako, tunazo dakika ambazo tutakuwa tukizungumza masuala haya, na vile vile nitakuwa nikikupa taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari kote kote humu nchini. Lakini kwa sasa nikupe tu kwa muktasari taarifa ambazo tunafuatilia kwa ukaribu sana siku ya leo. Baadhi ya taarifa hizo ni hii, ni kwamba maafisa wa Kenya ambao walikuwa 1000 wanatarajiwa kufika kule Haiti mwaka ujao Januari, wamepitishwa na UN kufika kule Haiti. Ni swala ambalo ni tata sana na bado linazidi kuzungumziwa kwenye sehemu tofauti tofauti za nchi. Taarifa nyingine ambayo tunafuatilia kwa ukaribu sana siku ya leo ni kwamba mazungumzo haya ya maridhiano ya pale Bomas yameendelea kwa siku nyingine na wiki nyingine. Siku ya leo Melita Oletenge anafuatilia taarifa hiyo kwa karibu sana. Makundi tofauti tofauti yamefika kule Bomas kupendekeza kuleta mapendekezo yao. Gavana huyu wa Nyamira hii leo atajua hatima yake baadaye baadaye, kwani MCAs wanataka kumuondoa mamlakani. Tutakuwa tukijua iwapo atasalia kitini au ataondolewa. Atakuwa ni gavana wa pili iwapo ataondolewa. Kumbuka yule wa Meru alibanduliwa na sasa wanataka kumbandua tena. Ndipo jana baraza la magavana likasema kwamba hawataki magavana waondolewe kabla ya miaka 2 wanapoingia afisini. Taarifa tunafuatilia kwa karibu sana. Taarifa nyingine ambayo tunafuatilia siku ya leo ni kwamba kamati ya elimu itakuwa leo ikikutana na TSC hii leo akizungumza masuala ya walimu pale kwenye bunge la kitaifa. Taarifa nyingine ambayo tunafuatilia kwa karibu sana, mwelekezi wangu Maiki, ni kwamba baraza la mawaziri hii leo limekutana, na wakikutana kila wiki tunapewa masuala ambayo wanazungumzia. Hasa najua hii leo watakuwa wakizungumzia sana sana mvua ambayo inatarajiwa ya El Nino. Iwapo tuna taarifa nyingine ambayo tunafuatilia, tunaelezwa kwamba hiyo ndio taarifa ambazo, baadhi tu ya taarifa ambazo tunafuatilia kwa ukaribu sana. Mtazamaji, vile ambavyo nimekueleza ni kwamba hii leo tunajadili masuala kuhusu ushuru ambao umeongezewa na serikali ya William Samoei Ruto. Baadhi ya ushuru ambao umeongezewa na utaathiri wa Kenya kwa njia kubwa. Baadhi ya ushuru huo ni huu ambao tunaita kwa kimombo VAT, Value Added Tax, kwa bidhaa za petroli. Awali ulikuwa 8%, sasa umepelekwa 16%. Jana tukizungumza na yule ambaye alikuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri, akasema anamuomba rais arejeshe 8% sababu hapa ndipo Wakenya wengi wamo. Wanataka irejeshwe sababu Wakenya wengi wanaumia kwa hivi sasa. Ushuru mwingine ambao umependekezwa na ushapendekezwa na ushaingia na watu watakuwa kikatwa kutoka Julai mosi ni huu. Ikiwa wewe unapata zaidi ya mshahara wa shilingi 500,000 umeongezwa hadi 32.5%. Ikiwa unapata 800,000 na zaidi, ni kwamba sasa utakuwa ukikatwa 35% kutoka 30%. Ikiwa na hela jamani, zinakwenda kwa serikali. Ushuru mwingine ambao serikali inasema itaendelea kutoa kutoka kwako ni huu wa nyumba. Tayari tushaanza kukatwa. Wale ambao tumeajiriwa tunapata kibarua kigumu sana. Ni kwamba mwajiri anatoa 1.5%, wewe kama mwajiriwa unatoa 1.5%, zinaenda kwa serikali. Hii ya Kenya Kwanza. Kenya wanasema itatuonyesha mambo. Ushuru mwingine ambao serikali inasema kwamba itakuwa ikiondoa, hizi ni hela zile za NSSF. Ikiwa huko najua mtazamaji ni kwamba washaanza sheria mpya, ishaanza kufanyishwa kazi. Asilimia nafikiria 6 ya mwajiri na 6 ya mwajiriwa wametoa kutoka shilingi 200 imepanda hadi shilingi 720, na vile vile zaidi kwa wale ambao wanapata hela zaidi 2160. Ni baadhi ya ushuru ambao tunasema Wakenya wanatozwa kufikia sasa. Mwingine ikiwa Maiki utaendelea kunipa, huu ni wa dijitali, wale ambao tuna mitandao, wale ambao kuna tunasema kwa kimombo page yako ya YouTube napigwa 5%. Kama wewe sio Mkenya lakini unaishi humu nchini, 20%. Anasema utajua hujui.
Huu ni ushuru wa bima ya afya. Hii ni ile ambayo imependekezwa, kwa kimombo wanaita Social Health Insurance Fund. Inabadilishwa kutoka NHIF, unapigwa ushuru asilimia 2.75. Wakenya hamna lenu jamani. Hili ni pendekezo bima ya wasio na kazi. Huu ni mbunge ambaye amepeleka ushuru huu mpya. Utakuwa ukitolewa 1%, mwajiriwa anatolewa 1%. Ushuru mwingine. Wanasema ni serikali ya Kenya Kwanza hii. Pendekezo lingine ni hili la wanaofanya kazi nje ya nchi, kwa kimombo wanaita Kenya Migrant Workers Fund. Ushuru wanasema watapendekeza, hii ni Wizara ya Leba, nasema watapendekeza ushuru ambao wale ambao wanatoka nchini kisha wanaenda mataifa ya kigeni, hapo ndio watajua hawajui. Wanasema iwapo unaaga dunia ukiwa mataifa ya kigeni, basi kwa ushuru utakuwa ukikufaidi wewe. Mtazamaji, ni ushuru ambao Wakenya wengi wanasema utawaumiza. Kuzungumza masuala haya ambayo yanaathiri Wakenya, tunao wataalam ndani ya studio zetu. Tuna Dr. Geoffrey Wango ambaye ni mwanasaikolojia na mhadhiri kwenye chuo kikuu hapa Nairobi. Dr. Daniel Kanchori, huyu ni wakili mtaalamu wa masuala ya sheria, wakili kwenye kampuni ya Kanchori Mtali and Co Advocates. Vile vile tunaye Peter Macharia ambaye ni mtaalamu wa masuala ya fedha, afisa mkuu mtendaji wa Jijenge Credit. Baadaye atakuwa akiingia Grace Nzula ambaye ni mtaalam kuhusu uajiri, mtaalam mshauri mkuu kwenye kampuni ya Atara Solutions. Wakenya wanasema wanaumia. Tuanze na wakili Kanchori, uliona hili lote likija ama tulifunikwa wakati wa kampeni kisha tukaletewa?
Asante Fred. Najua wakati wa campaign na wakati wa kuchapa kazi ni usiku na mchana. Tofauti ni kama usiku na mchana. Wakati wa kampeni kuna tamtamu, ahadi, tutafanya hii, tutafanya hii, lakini ile inaitwa mambo kwa ground ni tofauti. Inapofika sasa ni kufanya kazi. Kwa hivyo unajua mambo ya ushuru ni sheria. Tayari imekuwa sheria, inapitishwa kama mswada wa sheria wa kifedha, na wabunge wamepewa hiyo ruhusa na wananchi. Wanapoipitisha na wananchi wanapea maoni yao, ile kura ya mbunge ulimpatia, akishapitisha anapitisha kwa niaba yako. Kwa hivyo sasa ni kama sheria tu ile inasema usitembee kwa barabara style hii. Sasa hivyo ndio inasema lazima ulipe ushuru, na serikali inafanya kazi kwa ushuru.
Ni kwa niaba yetu ama ni kwa niaba ya serikali ambayo wanatumikia?
Wanafanya hivyo kwa niaba ya wananchi. Kwa hivyo ni sheria sasa, kisheria ndio.
Kisheria tu. Shukran sana. Dr. Wango, karibu sana kwa studio zetu.
Asante.
Kuongezeka kwa ushuru kutawathiri kivipi saikolojia ya Wakenya? Wengi wanasema ni kana kwamba hawataki hata kufanya kazi tena.
Asante sana. Tuseme kwa kifupi, hii ni wakati mgumu sana vile Peter amesema, na tumetoka kwa kampeni wakati hakukukuwa na pesa tena kadhalika, pengine unaweza kusema kulikuwa na pesa kwa huo muda kidogo, lakini ni wakati mgumu sana ambaye hatujai kuona. Kwa kifupi, hatujai kuona petroli iko 211. Hatujai kusikia dola iko 160. Kwa hivyo unaanza kuona hata mtu akifanya kazi kwa mafikiri yake anaanza kujiuliza ni kwa nini nifanye kazi. Ukifanya kwa haraka sana hesabu, ukitumia 100, 30% yani kwa kifupi a third of your salary inaenda kwa ushuru. The other 30%, ukibaki na 70,000 if you use 100,000, ni kusema ukichukua loan it only allows you to take a third. Kwa hivyo about 30% inaenda kwa vyama vya ushirika. Kwa hivyo unabaki na 40%. Tuseme uko na mortgage ama pengine uko na karoni kengine uweke 20,000. Kwa hivyo umebaki na 20. Kwa hivyo ni kusema most of the people unaanza kujiuliza unafanya kazi kwa nini? Two things happen in your psychological, unaanza kukua na kitu inaitwa psychological warfare. Yaani unaanza wewe mwenyewe kujishuku, ni nini baya na mimi? Kwa sababu ulianza na 100,000 lakini sasa umebaki na 20,000. Kwa hivyo So many things start happening, you start losing hope. Yani unaanza kukosa matumaini. Ukikosa matumaini, unaanza kujisikia uko frustrated, kwa sababu unaamka kila asubuhi, na by the way utafika pahali, ukifika katikati ya mwezi hata pesa ya kwenda kazini huna, sababu hata kama unatumia gari, petroli huwezi, ukitumia matatu, sijui kama umeona wameongezea
Nauli.
mara moja. Kwa hivyo na tena usisahau maziwa na unga na sukari zote sina kufuata pale nyuma. Kwa hivyo unaanza kukua frustrated na ndio unaanza kuona kuna kuwaga na a lot of cases of mental health. Na by the way tusisahau ati sisi ni nchi inayoendelea, nchi zile tunaitanga za low income na developing countries zinazojaribu kujijenga. Kwa hivyo this income that is why unaanza kuona mental health and depression is highest in our countries and in the developing countries. Kwa hivyo maisha inaanza kukua gumu zaidi na ndio unaanza kuona depression. Hata sasa ukianza kuangalia ukitembea kwa barabara hivi, ni sisi na Dani na Peter pengine hatujiongeleshi sana, lakini unaanza kuona ni kama kila mtu
Kwa nini unatuzungumzia jamani?
hata ukikaa peke yako hivi kwa gari unakuta unajiongelesha, na hivyo na ukikaa sana, ukitoka tu hapa kwa barabara kwa traffic, utakuta kila mtu anapiga honi, ni kwa sababu ameanza
Hasira imeanza kupanda.
tena zaidi na kwa hivyo ina madhara yake na baya sana, na ukimalizia hata utaanza kuona the socio-economic effect. Socio-economic effect ni very serious, kwa sababu sasa huna pesa, na unajua kama huna pesa ina madhara yake. Kukosa pesa kuna ugonjwa na ugonjwa mingi sana, ugonjwa ya kawaida, of course you can't afford the normal health. Na tena kwa kiakili unaanza kujitenga. Unajua kama uliona hata wakati wa COVID, kwanza wanaume tulikuwa tunaongea sana na wanaume, kwa sababu ukiwa mwanaume hakuna kitu nauli na tena umekaukiwa sana.
Hujazoea kukaa kwa nyumba.
Kwa hivyo hutaki kutoka kwa watu wengine, so you start isolating yourself. Na unaona sasa hii inakuja na shame and guilt, na inakuja tena na discrimination, tena inakuja na stigma, sababu kila mtu hata bibi anakuuliza shida yako gani wewe. So that is why unaanza kuona with bad economic status, Peter will tell you that the depression cases start increasing. Na ndio unaona hata mwezi imepita ya September tulikuwa tunaongea juu ya suicide contagion. Unaanza kuanza kuona kila mtu anaanza kufikiria suluhu, na suluhu moja ambaye sio ya kawaida na sio mzuri ni kujitoa uhai ama or death by suicide, na hiyo hatuwezi tukakubali.
Kabla tujafika mahali pa kujitoa uhai, hatutaki watu wajitoe uhai. Jamani, wanasema kuna mwanga huu, tutaelezwa na daktari ikiwa kuna mwanga kweli kweli. Peter Macharia, wewe ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Pale Jijenge wameanza kususia kuchukua, kwa kimombo wanasema loan.
Naam, nashukuru. Jambo la kwanza lile linafanyika hivi sasa kwa wale wanatarajiwa kuchukua madeni ni kwamba wengi hawataki kuchukua, hata hawana nguvu. Yaani ukiangalia mshahara yao hakuna ile kitu na kimombo tunaita disposable income. Kama vile wenzangu wameelezea hapa, kama ulikuwa na mshahara ya 100,000 na ushuru umekatwa wa 35,000 ama 30,000, 30% sorry, unabaki na 70%. Hiyo pesa ukifanya mahesabu unaona unalipa gharama ya nyumba, gharama ya usafiri, matumizi ya nyumbani. Ukihesabu hakuna nafasi yoyote ya kuchukua deni. Kwa hivyo unapata watu wanataka kuchukua deni lakini hawana nguvu ya kifedha kuchukua deni. Jambo lingine ni uwekezaji. Uwekezaji kwa hivi sasa umeshuka sana. Hata ukiangalia ripoti ya jana ya Nairobi Stock Exchange imeshuka na 30% kwa sababu wawekezaji hamna, hiyo pesa ya kuwekeza hamna. Na kwa hivyo ile njia tunaelekea inabidi watu na organizations ziweke kitu inaitwa austerity measures, yaani njia ya kuhifadhi ile shilingi yoyote uko nayo ama ile unapata. Kama ni mshahara, unakaa chini na kalamu na karatasi, unaangalia matumizi na hali ya na magnifying glass isiwe na waste kabisa.
Kwa umakinifu wa hali ya juu. Mwishowe Wakenya, sababu wanasema rais amekuwa akisema Wakenya hatuna fedha ambazo tunaweka kando za kukuza nchi. Kutakuwa na fedha ambazo zitawekwa kando kwa kujikuza sisi wenyewe.
Naam, tukiangalia kuna hiyo 1.5% housing levy inakatwa mwajiri na inakatwa mwenye ameandikwa. Hiyo ni pesa, ni kama akiba pia. Kwa sababu sasa ni pesa ile wanaweza tumia siku za usoni kwa project ya either Kuongeza makazi ya Wakenya ama hawajaeleza vizuri vile watapatia mwajiri nyumba ama ni nani atapewa nyumba hapo. Na jambo lingine ni ukiangalia kodi, taxes ziko pia juu sana. Inamaanisha sahii serikali inachukua pesa taxes kwa wingi. Kwa hivyo vitu kama barabara, mashule, mahospitali itabidi sasa wazitengeze kwa sababu Wakenya wamegharamika hiyo pesa ishakatwa kwa mshahara. Sasa wanakaa chini wanasubiri services.
Nirudi kwako Daniel. Kuna watu ambao wanasema kisiasa, sababu wewe pia ni mtaalamu wa masuala ya siasa, huenda rais akaathirika ifikiapo kwenye uchaguzi wa 2027. Kweli
Asante Fred. Nilisema kwa wakati mwingine kwamba muhula wa kwanza wa Rais Ruto utategemea vile atatatua uchumi. Changamoto kubwa ni kwamba anajaribu kuziba ama kutibu shida ya miaka mingi sana kwa dawa moja. Anataka kufanya ile one dose. Na
itafanya kazi hii one dose?
hiyo ndio swali nyeti sasa, kwa sababu ako na nia nzuri, rais ako na nia nzuri, amejipata kwa ile inaitwa njia panda, na sasa anajaribu kupeana ile one stop dose ya kila kitu. Nasikia hata tuko na kadi inaitwa Maisha, ambaye sasa ukipawa hiyo mambo yako yote inatatuliwa pale.
Wanajua
Ushuru sio mbaya, lakini ushuru lazima ile inaitwa ikuwe moderate, kwa sababu ushuru vile ndugu yangu amesema pale, lazima ikuje na huduma. Na tunaambiwa tu mambo ya ushuru, lakini hatuoni serikali ikipunguza matumizi ile ofyo ya serikali. Jana nimeona Head of Public Service Bwana Kosgei akipiga marufuku usafiri, lakini hatuambiwi hii pesa ambayo ilikuwa iende hapa sasa itaenda wapi.
itaenda wapi.
Unajua hiyo tayari ni budget imeshawekwa na ni sheria, hawezi tu badilisha kwa taarifa ya habari, lazima irudi tena bunge ifanywe ile inaitwa reallocation, tuambiwe hii pesa ambayo ilikuwa ya usafiri hapa tumepunguza ndio iweze kuingia hapa, na hii itasaidia kupunguza ushuru ama kutoa mzigo kwa mwananchi hapa. Tunaona tu matamshi ya kisiasa ambaye hatuoni ikienda chini kuonyesha kwamba tumesave shilingi 5 hapa itapunguza gharama ya maisha hapa. Kwa hivyo vile umeuliza swali yako, vile rais ataweza kumudu uchumi, ajenda yake ni uchumi, vile ataweza kuimudu itategemea mwelekeo wake wa kisiasa na uzito wa nchi hii.
Wango, turejee kwa masuala haya ambayo yanamtatiza Mkenya wa kawaida. Mume na mke nyumbani. Sasa wanahisi mfuko wao vile ambavyo kuna wale ambao kwa kawaida wanajipanga, mwanaume anajipanga na fedha zote. Kuna wale ambao wanashirikiana. Huenda ushuru huu ambao tumeuleta ukaathiri hata ndoa.
Ukweli hata ndoa, hata maisha yao, hata bidii sasa kufanya kazi, hata vile maisha yao inakaa. Kama sasa ukiangalia kwa ulimwengu, the life expectancy kwa nchi zilizoendelea, the more developing countries, iko at 73.2 years. Kwa Kenya sasa, na sisi tuko namba 153, 153. Tuko na 67.4. Yaani unaona kwanza, kitu ya kwanza, maisha ya sisi watu wa kawaida on average inaenda chini by 6 years kwa sababu tuko in the developing countries and we are a poor country. Na hii kitu nitakushangaza ni kwamba ukiangalia kwa developing countries, the life expectancy ya ladies, with the due respect to the females, ni 75.6. For the men it is 70. Now ukirudi kwetu sisi tena developing,
Unasema tutaanza kwenda mbinguni na miaka 50.
hata sasa tujafikisha yako. Sababu tukikuja nchi zinazoendelea for the females it's 69.8 na kwa wanaume ni 65. Kwa hivyo na hii tena ndio naona sasa kuona kitu tunaitanga stress, na ndio naona hasa tunasemanga wanaume hasa ndio huwa wanaishi kwa haraka I mean wanawake ndio wanakaa miaka mingi kushinda kuliko wanaume.
Kuliko wanaume.
Ni kwa sababu ya stress. Kama sasa kila mwanaume ukimtafuta utakuta anafikiria maneno ya pesa, maneno ya pesa, na hiyo inaleta madhara kwa afya yake. Unajua afya yako iko na vitu mingi sana, iko na the moral, yani iko na vile unakaa na watu wengine, iko na the spiritual kwa kiroho, na iko na the physical, the psychological, the mental. Lakini tuangalie tu the physical kwa ugonjwa. Unajua the more stress you are, vile uko na stress mingi, ndio unaona mtu ako na maugonjwa ingine kama cardiovascular diseases, diabetes and all that. Sasa hizi magonjwa zitaanza kuendelea na kuenea, na utaona hata hizi zinaingia kwa familia. Na ndio unaona hata kama ukiangalia wakati wa COVID, sisi wanaume na wanawake tulikuwa kuna kuwaga na a lot of conflict. Yaani watu wanakosana sana kwa sababu pesa, kwa vile Peter na Dano amesema ni kweli, pesa ni kitu ya maana sana kwa uhusiano, kwa sababu kwa kitu ya kwanza mimi nataka kujua hii pesa ulikuwa naye inaenda wapi sasa. Ya pili
Unaniambia hakuna hauna mke wa kando, lakini fedha haipo.
Haipo. Na pili, unasikia vile amesema hata vile mtu ageenea kama kuchukua loan ile hii pesa haina the capacity. Kwa hivyo unaanza kupata maugonjwa ingine ya mafikiria, na ndio unaona kitu kama sleep disorders. Unakuta siku hizi, hebu angalia watu hata wakikaa chini hivi, hata kwa kanisa na kwa mosque, unaona kila mtu anasingizia hivi, na kwa sababu hajalala ya kutosha, kwa sababu usiku hasa alikuwa na mafikiria. And then this now has impact on other physiological changes, yani vile mwili inaendelea, kwa sababu kama huyu mtu ako na high blood pressure, sasa itakuwa baya zaidi. Na tena kwa familia, hata kusaidia familia, tuingilie kitu ya mwisho ya mfano. Ungetaka kupeleka familia yako holiday, huwezi ukachukua loan.
Hii imeenda sasa.
Hii imeenda. Yaani ilienda jana. Na tena hata kama ulikuwa unataka kuwapeleka Mombasa, pengine sasa uwapeleke Uhuru Park. Na tena ule alikuwa anapeleka Uhuru Park, watakaa nyumbani. Na ule angewanunulia sausage, atanunulia ugali peke yake. Hata uga ya chapati, kwanza hebu jaribu kupika chapati siku hizi na mafuta.
Hata mafuta hainunuliki naelezwa na mwelekezi wangu tuingie kwenye mapumziko ndiposa tumpe nafasi Grace Nzula akaweza kuingia kwenye studio. Mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi narejea. Ni swala ambalo ni nyeti sana nchini, kila mtu analizungumzia, hasa ikijulikana kwamba bado kuna ushuru ambao wanaendelea kupendekeza. Inakuathiri vipi wewe Mkenya mahali ulipo, imekuathiri vipi? Sema nasi at NTV Sasa, at NTV Kenya, at Fred Muitiriri. Usiende mbali.
A perfect family is not always what it seems.
Hapa hakuna mtu anaweza kunificha kitu.
The war of succession is on in Kasiri. Starts October 9, only on Maisha Magic Plus, Channel 163 on DSTV, GoTV, Channel 3.
What's up, people? My name is Brian Aseli, most bankable host in Africa. I do a show called Morning Fix on Nation FM. And of course, it's the best show when it comes to radio, so you better catch on with that. To me, team service simply means that working hand in hand with the people behind the scenes to make sure that we give quality products on air. And that means a lot of research. It means a lot of banter. So to me, communication is something very important. So team service means that I don't do it alone. It's not a solo dolo kind of journey. It's a journey that requires me to interact with my producer and social media managers, my co-host, who's also really amazing, and just to make sure that we get the best quality. So I'd like to wish everyone out there happy Customer Service Week.
I can buy myself flowers, write my name in the sand.
What goes up but never comes back down?
A balloon goes up. When you release it, you will never see it again.
He threw three balls, he threw three balls, he threw three balls.
He threw three balls, he threw three balls.
What are you hiding? Nothing. And nobody.
What is going on in there?
Okay, ladies! Your wings can't fly, but your voices can!
I'm going to show you how to make a toothbrush holder using plastic bottles.
Zuzu, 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 Zuzu.
Tanya, everything's going to be fine. Hello? Yes, Uncle Misha. I'm okay. I think I did it. And
And now it's going to get even better.
All right. Nastya, you are now the main witness in this case. Are you ready for this?
Yes, I am.
And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
Following the gazettement of Two Rivers as a private, services-focused special economic zone, the first one of the kind in Kenya, there is no better time to own a home at Two Rivers than now. Text the word Cascadia to 22365.
Mtazamaji, tunazungumzia swala ambalo Wakenya wengi wameathirika sana nalo. Uchumi unaendelea kudorora na vile vile ushuru unapanda zaidi. Na awali nikakuuliza, je, nyongeza ya ushuru kutoka serikali imekuathiri kivipi? At NTV Kenya, at Fred Mwitiriri. Hapa unasema Hija Edi, unasema mnataka nilie tena? Ndugu, hatutaki ulie. Tali nasema mimi naona niende Haiti. Haya, asante Blessed Hosea unasema uliza wakili. Anasema anakujua sana. Huyu ni Blessed Hosea Jason anasema namjua sana Daniel Kanchori. Ni fan wako huyo. Git anasema I thought sijakushika unasema nini? Muturi Gitau anasema watching kutoka Kathmandu, Nepal, asante sana. Huyu anasema rais aendelee kuongeza, walisema wewe tosha. Sasa wakimaliza tutabaki na kina nani? Ashaingia kwenye studio zetu Grace Nzula ambaye ni mtaalam kuhusu uajiri na vile vile mtaalam mshauri mkuu kwenye kampuni ya Atara Solutions. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante.
Wale ambao wametuajiri wameathirika vipi na ushuru ambao ni kana kwamba hauishi kuongezwa
Ni wakati mgumu sana kuwa mwajiri kwa hii country yetu wakati huu, kwa sababu usisahau ushuru ambao umeimplementiwa saa hizi bado tunangoja another percentage Januari ikifika. So kwa sasa ni vigumu sana kufanya biashara Kenya kwa sababu ya kwanza hata huwezi chukua loan ya kuongeza capital kwa sababu rate ya capital ya kulipa back interest imeenda juu sana. So kama vile watu wenye ambao wako manufacturing, watu ambao wako na tuseme wanahitaji kuongeza, kuexpand biashara zao, hawawezi kwa sababu hakuna access ya pesa. Hawezi invest tena because ukienda kwa sasa ukienda benki kuomba loan, ile rate ambayo utapatiwa, in fact kama uko na loan, watu walitumiwa SMS the other day. In fact tuna wafanyikazi walikuja wakasema, sasa mlisema mwezi tuwapatia advance kwa hii kampuni, mkatutuma kwenye benki. Benki tulienda tukachukua loan, sasa wametuongezea juzi wakasema either to extend loan yako na miezi 2 ama ufike ulipe in advance 2 months kwa sababu rate imeenda juu.
zaidi?
So imagine both employers na employees wanaumia. Alright? So kama wewe ni mfanyikazi ungetaka ku expand biashara yako ili u create employment kwa wengine, hauna nafasi hiyo tena. Kwa sababu sasa ni kupambana usustain wale ambao uko. In fact, sustainability ya biashara, oh yeah, Wambua aliniambia ni ustawishaji wa biashara.
Ni kukuza tu biashara.
Yeah, biashara ziko.
Kustawisha biashara.
Exactly. So imagine kama uko na biashara ambayo umekuwa ukifanya for the last one year. Kidogo kidogo hata bado hujaweza ku break even. Sasa ushuru umeenda juu. So utapata biashara mingi zinaenda kufungwa kwa sababu watu hawawezi, hakuna ustawi kwenye biashara. Na pia utapata pia wafanyikazi wanaondoka kwenye kampuni. Kwa hivyo pia ustawishaji wa kampuni uko umeathiriwa. Saa hii in fact watu wanauliza ni country gani tunaweza hamia. Kwa hivyo kama country as a whole tunaumia kwa sababu the more brains zinaondoka Kenya, the more tunaenda kubaki.
Brain drain wanasema kwa kizungu.
Exactly. So watu wengine, in fact tulifanya webinar the other day ya kuapply kazi abroad. Kila mtu alikuwa anauliza unajua agency, unajua agency? Kwa sababu kila mtu sasa anatafuta kama siwezi survive Kenya, ni wapi ushuru iko chini.
Iko chini.
Lakini uliuliza kuhusu waajiri. Waajiri wanaumia sana because kama watu wenye, in fact watu wa manufacturing juzi walikuwa wanasema wameacha kuleta mashine kwa sababu excise duty pia imepanda.
Imepanda.
So unapata Unalipa ushuru kwa kila kitu. In fact, by the time unamaliza hiyo production ndio upeleke mali yako kwa consumers, pesa yako imeenda juu.
Hakuna faida.
Hakuna kabisa.
Sababu tunaye ambaye anafanya biashara pale Jijenge, taswira iko vipi? Najua kwenye benki nyingi ni kana kwamba watu wanakimbilia zile loans, lakini pale Jijenge taswira iko vipi ya wateja wenu?
Asante sana Fred. Taswira pale Jijenge ni hatujaongeza riba bado, lakini vile
Grace.
dadangu dada Grace amesema benki zote Kenya zimeongeza riba, na sahii average ama mikopo inaelekea 20% per annum, na inamaanisha ya kwamba kama ulikuwa na loan itafanyika vile Grace amesema, either uongezewe muda ya kulipa ama ulipe kabla na ulipe na gharama ya juu, kwa sababu riba imepanda. Na hapo mbeleni, hapo awali watu walikuwa wanapewa na riba ya chini, ilikuwa ina average 13%. Na ndio nasema ama kwa sababu ya hiyo maneno yote unakuta manufacturers na biashara mingi ziko pahali pembamba sana, kwa sababu wako na gharama ya wafanyikazi, wako na gharama ya rent, wako na gharama ya kodi, na pia pande ingine gharama ya mikopo imeenda juu.
Imeenda juu.
Yeah.
Mwishowe kuna kile wanasema money circulation. Kutakuwa na fedha ambazo Wakenya wako nazo kwa mfuko kuweza kununua
Sasa ile njia tunaelekea ni kwamba pesa ile ina circulate inapungua, na hiyo ndio strategy ya CBK, na ndio naona pia Central Bank wameongeza gharama ya uwekezaji. Sasa hii ukiwekeza pesa Central Bank na treasury bills ama na bonds ni 18%.
bonds.
Inamaanisha ya kwamba benki badala zipatie wanabiashara ama ikopeshe wa Kenya, afadhali zipeleke Central Bank kwa sababu wanalipwa riba ya juu. Na kwa hivyo inamaanisha pesa ile ingetembea kwa mifuko yetu hapa nchini imepungua pia maradufu.
Kanchory, nije kwako. Kuna njia yoyote ya kuhakikisha kwamba tunafanya kwa kimombo balancing, kwamba serikali inaweza kupata hela zake na vile vile Wakenya wanaweza kumudu maisha?
Unajua Fred, vile nilisema ushuru sio kitu mbaya na sio maajabu tu inayofanyika hapa Kenya. Ni kushangaze nje ya Sweden ushuru yao ni 40%. Ukienda Denmark ni between 52 na 53. Tatizo ni vile hii ushuru inatumika. Kupiga ushuru wananchi haina shida, lakini jinsi hii ushuru inatumika, kwa sababu unaona kama ushuru imepanda na serikali inasema inataka kuagiza mahindi, inataka kuagiza fertilizer, ni kana kwamba sasa tunaagiza kila kitu. Kwa hivyo hakuna ile ilikuwa inasema ukuzaji wa mazingira bora ya kufanya biashara na kukuza ile production, kwa sababu kama ushuru itaongezewa na mkulima pale chini aweze kuwa na mazingira nzuri ya kuweza kutoa chakula na huduma ya serikali iweze kuwa bora, mimi sioni kukiwa na shida. Hapo ndio inafaa kuwa balance. Na hii mambo ya ushuru iache kuwa ni kama ni ile inaitwa adhabu, kwa sababu sasa hivi wananchi wanasikia kama serikali inatuadhibu, ambaye haifai kuwa hivyo. Kumaanisha serikali inafaa kukaa chini na kusikiliza wananchi. Tusipeane tu ushuru na kutoza wananchi ushuru bila kuwa na ile inaitwa pande ile ingine ya, unajua mimi ni Masai Fred, na huwa mara naambia watu tuna msemo wetu wa Kimasai unasema hauwezi kuchonga kiatu na upande moja, kwa sababu ukichonga kiatu na upande moja mwisho hautakuwa na kiatu. So lazima serikali ikae chini, hii mambo ya ushuru ichongwe pande zote mbili, wasikize wananchi. Kuna kilio kubwa ya wananchi. Ile wanasema wanaongeza ushuru, tunaongeza ushuru hapa, mnaumia hapa na pande hii mnapata benefit. Lakini hiyo haionekani. Maisha ni ile ile tu, shida ni ile ile tu, hatuoni huduma ya serikali. Unaona passport, ni aibu sana kuona waziri wa ulinzi ambaye passport, unajua mtu anatafuta passport, vile dada yangu anasema hapa, ni mtu anataka kusafiri, anataka kwenda.
Anataka kuondoka nchini.
Na unaona ni vijana wadogo sana barubaru ambaye wanaweza kufanya kazi. Na bado serikali haisikii hiyo. Na corruption.
Corruption pia ni kitu kubwa sana. Unaona sasa wale wanaiba mabilioni ya serikali wanaiba kupitia kwa madola. Ndio unaona dola inapanda kila mara, kila wakati. Sasa kuna watu wameanza biashara ya kuuza dola kwa sababu kila siku kama ulikuwa na milioni 1 ikiongezeka na shilingi 1 umepata milioni 2. Unaona sasa? So kwa shida hapa wananchi wanalia, kuna wale wana kula maisha na toothpick tayari wanafaidika wakifurahi.
Wanafaidika. Daktari wangu, sasa tuna athari hizi zote, Mkenya ajikinge vipi kimawazo kuhakikisha kwamba anaweza kujimudu?
Kimawazo. Swali gumu sana ukichukua vile wamesema, kwa sababu kitu ya kwanza ni kweli kabisa ni hali gumu sana, na kitu ya kwanza inakuletea ni mawazo, kwa sababu kila mtu hapa tukisema ukweli, we have a lot of fear and anxiety. Hata mimi mwenyewe hakuna mtu ana mafikiria, kwa sababu unafikiria tunaenda wapi tena, kwa sababu kama sasa tumekaa hapa, nimesikia madugu zangu na dada yetu Grace, hata wewe umeandikwa kazi. Kama uliangalia mwezi uliopita kulikuwa na hiyo double taxation ya 1.5 kwa pesa ya housing.
Ya housing 3% wakatoa 3%.
Hata mimi niliona kwa pesa, hata hii mwezi pengine nilicheka kidogo sababu ilikuwa once. Lazima ilikuwa double. Alafu sasa unakaa hivi unasikia kuna ingine inakuja, hata siku hizi sijui ni gani. Na nikaona hata watu, kuna watu wamesema tuongee na serikali, pengine sisi serikali ichukue hiyo tax, itupe hiyo tax na ichukue mshahara.
Mshahara yetu ambayo tunasalia nayo.
Kwa sababu tusalie naye. Kwa hivyo kwa kighafla hivi ni kusema hata kila mtu hata kwa mafikiria yake hajakaa vizuri na kila mtu. Na sasa hapa ndio tunasemanga kwa kisaikolojia tutafika kitu inaitwa needs and wants. Because sasa lazima kila mtu akae hivi na akae naanza kufanya kwa akili yake kujipanga ni nini hasa nataka, na hata kila mtu atakaa na kalamu vile nimekaa. Kama sasa unahesabu ni nyumba, ni stima, ni maji, ni school fees. Kuna wazazi wako na watoto, tuseme ukweli. Na hata kama mtu ameretire, hata wale wameretire, ni kufikiria juu ya afya yake, chakula yake. Kwa hivyo hiyo inabadilisha kila kitu. Na unaanza kuona na ndio unaona sasa kila siku tunaanza kukua wanyonge zaidi. Because it in turn it inatufanya psychologically we are so disturbed. Na ndio unaona sasa wa Kenya we are unhappy. Na ndio sasa utagoja siku moja utaona tukianza kufanywa one of the unhappiest nations. Nimeshukuru vile ndugu yangu amesema kuna vitu zingine hapa tena tunaanza kufikiria. There are other countries, nchi zingine ziko na tax at very high rates. Lakini kwa Kenya hata hujui hizi tax inaendanga wapi. Na hii ni mafikiria hata kila mtu
Sababu nchi hizo unaona kazi ambayo inafanyika.
inafanyika. Ukienda kwa barabara unakuta kuna barabara, ukienda kwa hospitali kuna hospitali, ukienda kwa shule kuna shule. Sasa Kenya hata sasa kuna hii mafuriko tunatarajia El Nino. Hata unaanza utangoja tu siku moja tutafika Uhuru Highway, sisi wote tunasimama hapo tukigoja maji ipumue. Kwa hivyo hii kitu ina mawazo ile mtu ako, hata siku hizi hata ukiangalia hata mtoto mdogo ile pesa alikuwa ananunua sweet na biscuit, analia hapo, anakwambia daddy, pesa haiwezi katosha. Ukimpatia shilingi 5 anakwambia daddy, ongeza. Akienda kutoka safari ya shule hivi, unaona anaanza kuhangaika kwa sababu hata hataki kukuongelesha.
Hataki hata kukutana na mtoto wake akienda ile tunayosema visiting, sababu mapochopocho ambayo alikuwa anabeba hamna.
Hana.
Grace, kuna watu ambao wanasema waajiri wameanza kubadilisha zile tunaita terms za kuajiriwa. Hii itamaanisha nini kwa ushuru huo ambao serikali inatafuta, na mwajiri ameanza kusema badala ya kukatwa, wacha either nipunguze watu au nianze kubadilisha vile ambavyo tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja?
In fact, utapata wakati kama huu utapata kuna watu wengi sana ambao watakosa kazi kwa sababu kama huwezi expand, kama huwezi fanya production yako vile ulivyokuwa unahitaji, then inamaanisha kwa sababu buying power ya watu imeenda chini, that means production yako haitakuwa vile ilikuwa unatarajia. That means kuna watu ambao watapoteza kazi, na hiyo inamaanisha kuwa pia ushuru utapotea. Ushuru si mbaya, nakubaliana na wenzangu, ushuru very important, lakini sasa vile ambavyo tuna implement ndio inafanya difference. Kuna kitu ambayo in HR tunaita change management, na hiyo ndio kitu ambayo tuna, in fact from where I sit, serikali inafaa i-embrace kitu inaitwa change management process, ili Wakenya ndio hawana shida kukatwa ushuru. In fact, tuko sawa sisi kama wafanyikazi, lakini vile ambavyo hizi change zinakuwa implemented inafaa kuwa Consider it. Na wafanyikazi wengi kwa sasa production levels zimeenda chini. In fact, kwa saa hii this year ile survey ambazo tumekuwa tukifanya ni happiness index. Unaenda kuuliza wafanyikazi ni nini tunayofanya tu kwa sababu
Tukufurahishe. Hakuna furaha.
kwa sababu watu wamedidimia, watu hawataki kuja kazini kwa sababu vile mwenzangu amesema, depression is on the high, kwa sababu sasa unashindwa nafanya kazi ya nini? In fact, ukienda pale kwa wale ambao wana earn minimum wage, hata kama hawapati ushuru haijawapata, housing levy iliwapata, NSSF iliwapata, wana earn 17,000 inclusive of house allowance. 1.5% of that ukitoa, urudi uweke NSSF ni 1,000, urudi kisha uweke NHIF pale ndani, huyo mtu ataenda nyumbani na 14,000. Ana watoto watatu, ana jamii. Tunawacushion aje hawa wenye wako na wana earn pesa kidogo? Na pia utapata penye kazini watu hawawezi, inaitwa productivity rate, motisha imeenda chini pia, kwa sababu sasa ulikuwa na expect in fact sahi ukisikia watu ambao wako kwa sales wanaambiwa tunataka uachieve the impossible, na kila mwezi kuna performance reviews, na pia unaambiwa, my friend, uko kwa performance improvement process usipoleta a certain amount of money.
Motisha.
Pale ambapo unapoenda kutafuta hiyo pesa hakuna, kwa sababu willing, I mean, buying power hakuna. So unapata kuna vuta ni kuvute kwenye wafanyikazi na waajiri, kwa sababu sasa unashindwa how do you balance the two? Yeah? Na hapo ndipo tunasema, for example, kwa wafanyikazi wengi tunasema kama unaweza ukaweza ukuwe na uencourage watu wengine kama wanaweza fanya kazi from home, utaweza kusaidia watu. In fact, that's a conversation tuko nayo katika HR circles wakati huu. How do you cushion your employees? What are some of the things unaweza fanya?
Unasema nifanyie kipindi kwangu nyumbani. Ikiwezekana.
Kama wewe huwezi fanyia kipindi, kipindi chako ni cha saa 6 mchana, sio? Uingie kazini saa 2 kila wakati traffic imepungua, si lazima ukuje 4 am na kisha uone vile mta adjust, kwa sababu sisi wote tunaumia. Serikali inahitaji pesa for sure, serikali inahitaji pesa, sisi pia tunahitaji pesa, so tutapataje hii balance?
Peter, sababu wewe ndiko uko katika hali ambayo mko moja kwa moja na Mkenya wa kawaida. Ikiwa wewe ni Mkenya, sasa unajaribu sababu wewe ni mtaalam, utamwambia Mkenya ujipange kivipi? Sababu mbele si kwema, utajipanga kivipi?
Asante sana Fred. Jambo la kwanza Mkenya anaweza mu advice afanye ni kama una deni, enda ufanye kitu inaitwa restructuring, kwa sababu sasa madeni mengi yameongezwa riba. So uende ukae chini na mwenye amekupa mkopo uongeze muda, ndio ile kiwango ya pesa unalipa kwa mwezi ipungue.
Ipungue.
Jambo la pili ni ukipata faida ama pesa zozote, let's say mshahara, lazima ukae chini na kalamu na karatasi ufanye budget kama serikali kabla uende supermarket. Ndio ukienda supermarket usiingie tu bila kalamu na karatasi ya ile vitu umepangia kununua.
Usiingie tu.
Hata ukiona offer price wachana na hizo. Wewe enda straight kwa ile vitu umesema unanunua.
Na hakuna pesa ya sherehe.
Jambo na hakuna sherehe utoe kabisa.
Sherehe imeisha. Watu wakanywaji wasahau.
Wasahau. Jambo la tatu ni ujue kuna vitu tayari zimeongezwa, kama stima iliongezwa by 60%. So inamaanisha uweke mikakati, hiyo tunaita austerity measures, kama vile serikali imesema hakuna maneno ya kusafiri sana. So hata kwako kwa ile setup ya nyumbani uziweke pia hizo mikakati. Kama ni stima unapunguza masaa ile inawaka, ya zinazimwa, inawaka ile inatumika.
Taa zote zinazimwa. Tuachane na friji.
Fridge unawasha ukiweka kitu yenye inaweza haribika. Maneno ya gari, umeona Wakenya wengi sasa hawatumii magari juu pia mafuta ya kwa matatu.
Amerejea kwa matatu.
Kwa hivyo hizo vitu, hiyo mikakati yote ya kupunguza gharama na matumizi lazima kila Mkenya, kila organization na serikali pia, sisi sote tuziweke.
Kanchory, sasa wewe ni wakili. Kuna vile tunaweza kufika mahakamani kukataa baadhi ya ushuru ambao tunapigwa. Waajiri waende mahakamani. Kina FKE.
Kila mtu ako na kisheria haki ya kwenda kotini na
Ni gani hapa tutaenda kotini na tutafaulu? Tumeumia sisi wote tumeajiriwa hapa. Tunasema tumeumia.
Nafikiri unajua koti kubwa ya wananchi, unajua katiba yetu inasema kwamba the supreme, ile wananchi ndio wako na ile nguvu kubwa kuliko yote. Wananchi si lazima hata waende kotini. Umeona juzi ndugu zetu wa Azimio walienda barabarani, hiyo ilikuwa njia ya wananchi kupeleka hasira zao.
Azimio.
Nafikiri ile ya muhimu ni kuambia serikali mambo ya starehe wanaweza weka kodi, lakini yale ambayo yanahusu mwananchi wa chini wa kila siku kama unga, mafuta na chakula na usafiri, wapunguze ushuru hapo na waweke mazingira bora ya watu kukuza uchumi. Nafikiri kwa sababu ushuru sio mbaya, lakini vile inatumika, na nafikiri wabunge waweze pia kuweka serikali on their toes, kwa sababu serikali bila kuchunguzwa inaweza enda overboard. Na mimi naona kama hii serikali imeenda overboard.
Wabunge ambao ni wengi ni wa UDA ama wagani?
Kwa sababu mbunge hata kama umechaguliwa kwa UDA uko na wananchi ambayo wamekuchagua ambayo wanaumia, na hakuna sasa wananchi wa serikali na wa upinzani, wote wanaumia, wote wanaumia.
Unawatetea. Wote wanaumia sababu ya ushuru.
Kwa hivyo nafikiri koti kubwa ni wabunge pale bungeni, wakae chini wasikize wananchi, kwa sababu pia wasiposikiza wananchi hasira ya wananchi, nasikia sasa kuna wabunge tayari saa hii hawawezi enda kwa constituency zao kwa sababu walipigia ile mswada wa fedha kura.
Uchaguzi waja.
Na ukiona
Kuna wabunge nimeona pale walikuwa nafikiria Juja Jumapili, na Moses Kuria alikuwa pale. Walikatazwa kuzungumza
sasa hiyo ndio inaitwa koti ya wananchi. Hiyo ndio barabara wananchi wakienda hiyo koti yao ya wale wananchi, itakuwa hata inji itakuwa na shida, kwa sababu mambo ya ushuru inahusu uchumi, inahusu siasa, inahusu afya vile daktari amesema hapa, inahusu uajiri. Kwa hivyo ni jambo nyeti sana ambaye linafaa kuangaliwa kwa ango zote kwa upana.
kwa upana. Daktari wangu, hebu tupe, ametupa mambo kama mane hivi Mkenya atafanya kuhakikisha kwamba anajikinga kutokana na athari ambazo tunapata.
Yeah.
Tujikinge vipi afya ya akili?
Amenifurahisha sana, amesema tununue kalamu na karatasi.
Si kwema.
Nikasema nikafurahi sana sababu niko naye. Lakini kitu moja tunaweza tukafanya, we need a positive attitude to life, like Peter is saying and Dan and Grace. We need a positive, ya, lazima sasa tuanze kukua na tumaini. Na tumaini ya kwanza ni kwa mafikiria yetu. Lazima tukaanza kuketi chini na kusema, lazima kuna tumaini. Na lazima sasa tuanze kujitafuta sisi wenyewe, how we can, vile tunaweza tukafanya hivi. The spiritualness, unaona hata with all the bad things za baridi na kila kitu. Umeona kila tunaweza kuenda kanisa zaidi kwa sababu
Tunatafuta mwanga kanisani.
ni kitu ya maana sana kwa sababu inakupea tumaini. Prayer and meditation is very important. Na ni vizuri sisi tujirudie wenyewe. Kitu ya pili na ametaja vizuri sana ni self reflection. Na akasema hata nikaandika hapa gharama na matumizi. Lazima sasa tuanze kufanya self reflection wenyewe vile Grace alisema, hata kama ni kwa mfanyikazi. Sisi wenyewe ni nini hasa nataka? Na akasema vizuri hata kama ni kitu nilikuwa naenda kununua. Hata kama ulikuwa unataka kununua TV uchange from unaita kuomoka. Kuomoka kutoka 22 to 55. Hakuna kuomoka tena, ni kukaa nako ka 22 ununue ka screen kekima uwekee watoto hapo, wakuwa naona kama iko colored. Kama ni Grace na alikuwa anataka kununulia watoto wake bacon, sasa watoto waendelee kukula hiyo gwasha na ndoma na tuendelee for some time. Wengine hata tu hii hata na amesema vitu mingi sana kama ya quick fix it ndio tunaitaka kwa saikolojia. Kama stima, kama maji na hata malipo tunafanya. Lakini kuna kitu moja amesema na ninataka kuweka bidii kusema ni ya maana.
Kutilia mkazo.
Yes. Loans. Ni vizuri mtu aangalie loans. Loans ni namna mbili. Kuna bad debt and good debt. A bad debt ni ile unakula pesa. A good debt is an investment. Lakini pili na ya maana sana na ameisema, kupea kipaumbele kulipa loan. Hiyo that is where we fail in psychologically. Kwa sababu unakosa kulipa loan thinking that because you are not paying it is not there. Na hiyo psychologically inakupea inakuweka kitu inaitwa aha, Kiswahili sanifu hiyo.
Kwa utulivu tu kwa muda.
Comfort zone. Na sasa na ujue ile loan it is accruing interest.
And that is the worst thing for psychology. Kwa sababu siku moja unaamuka, unaenda kuangalia hii loan, alafu unakuta uko na matatizo mengi zaidi kuliko vile ulikuwa. Kwa hivyo ni vizuri sana sasa tuanze kukaa chini na kujiuliza ni nini iko. Na kwa familia nikimalizia, ni vizuri familia sasa ianze kukaa chini. Kama ni mortgage mnachukua, mchukue bibi na bwana. Kama ni vitu mnatarajia kwa watoto, hata kama ni kwenda kwa shule, unalipa pesa pole pole. Hii maneno ati nitalipa pesa yote term ikianza, ni vizuri ulipe pole pole, na hiyo siingilii mashule.
Term ikianza.
Lakini kitu ya maana zaidi ni na wana madeni.
Wakikusikia na wana madeni.
Lakini kitu ya maana sana ni kuona unalipa. Sababu hata sisi tunafanya, hata ukiona tumekaa hapa. Unaenda unalipa pesa zingine, halafu zingine. Ukosa ni kukosa kulipa. Kwa hivyo we must come back to our roles and responsibilities.
Tufanye restructuring.
And yes.
Nao waajiri wafanye nini kuhakikisha kwamba biashara ambazo hata sisi tumeajiriwa, wafanye nini kuhakikisha biashara inaendelea?
Kwa waajiri ni muhimu sana kuangalia ni nini ambayo inaweza wasaidia ku cut cost. So kama na pia kuembrace the green energy, kwa sababu kama ulikuwa unatumia stima kiasi fulani, ukiembrace green energy inaweza kusaidia ku balance.
Kupunguza.
Yes. And especially kwa sababu hiyo ni kitu long term. So utapata badala ya kutumia energy kiasi hii imekusaidia. Kisha pia kuweza kuaccommodate na kuelewa na kuwafunza watu kuhusu kumanage hela zao, kwa sababu utapata ndio kila mtu anaumia, lakini sisi wote tukija pamoja tuweze kuelewa, tuchukue ile kalamu. Kuna watu ambao hawawatch NTV hawajui kuchukua kalamu, but pale kwenye kampuni watu waanze kufunzwa, waambiwe restructure pesa yako ili iweze kukusustain, kwa sababu sisi sote tunaumia. Na pia wachukue initiative ya ku make sure that whatever it is enye inapatikana inaweza ku trickle down kwa kila mtu ili tuweze kusonga mbele. Kuteseka ni kwa muda, alisema mwimbaji. Kwa hivyo ni vizuri pia kama wafanyikazi kuwa na tumaini, kuwa kujipatia motisha kuwa tunaelekea mahali pazuri na mwishowe kuna joy. Lakini kwa sasa
Mahali pazuri na kuna El Nino
hata El Nino tulikuwa nayo 2008 na tuko bado.
ikija. Shukran sana Grace. Grace Nzula ambaye ni mtaalam kuhusu masuala ya uajiri, vile vile mtaalam mshauri mkuu kampuni ya Atara Solution. Tulikuwa naye Dr. Geoffrey Wangu ambaye ni mwanasaikolojia, ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Tulikuwa na wakili ambaye na kongole sana, siku hizi ni daktari wakili Daniel Kanchori ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sheria na vile vile wakili kampuni ya Kanchori Mutali and Advocates, Co-Advocates. Peter Macharia naye ni mtaalamu masuala ya fedha na uchumi, ni afisa mkuu mtendaji Jijenge Credit. Mie Frederick Muitiriri napunga tu kisha narejea kwenye taarifa zetu za NTV adhuhuri. Usiende mbali.